Niliwaambia tulikuwa tumepanga na Rais William Ruto kwamba Rais William Ruto akishinda hii kiti ya urais, alafu yule mzee ya vitendawili yule Arap Mibei, mnajua yule Arap Mibei? Tulikuwa tumekubaliana rais wa nchi kwamba yule Arap Mibei akianza kufanya maandamano kwa barabara, mimi ndo nilikuwa ule rais aniteue nikuwe waziri ya usalama ya interior hii ya kupanga hii maneno hii. Na nikaambia vijana hapa kwamba nikiwa waziri ya interior nitakuja hapa na lori, nitafuta yule vijana wako macho ya red nyekundu, nichukue niweke kwa lori, waende wakuwe askari ya kufanya hii kulinda nchi yetu hii. Lakini kidogo mambo ikakwama. Wakati tumeshinda kura, tukangojea yule mzee aanze maandamano, hakufanya maandamano. Sasa ile kazi ikapatiwa mtu mwingine, hiyo mpango yetu imekwama. Sasa hii mpango yetu vile ilikwama namna hiyo, sasa pia ile plani yangu deni ambayo nilikuwa nimwambia watu ya Mogotio hapa ikapotea. Sasa hii mimi si waziri ya interior. Sasa ile mpango ambayo nilikuwa nayo ikakwama. Na hata nilikuwa nimefikiria pengine tukikaakaa tena nikafikiri pengine yule mzee ataanza tena kufanya maandamano mengine ile alikuwa anafanya zamani ya kujiapisha, lakini njaa ikakuwa mingi. Mnasikia kwa last 3 weeks ule mzee, unajua tulikuwa tumeambia naibu rais Riggy G aweke mitego pale State House ndio yule mzee asionekane hapo State House. Sasa naibu rais akafanya makosa, akaweka huko mafence na mitego ya machuma ile imefanya welding. Kumbe ule Arap Mibei alisomea mambo ya welding huko Germany. Tukakuta huko nyuma ya State House huko amekata mwanya hapo, ameingia ako kwa jikoni ya State House anakula morioti. Sasa tukaona hakuna haja ya mzee kula morioti hapa, tukasema tutafutie yeye kazi ya kuwa chairman wa AU ili aondoe hapa, badala ya kukaa hapa aenda akuwe chairman ya AU huko Addis Ababa, aenda akae huko. Sasa ile kazi ikimshinda, basi shauri yake, asikuja kusumbua sisi siku nyingine tena. Tumetafutia yeye kazi ya huko, akae huko ya kuendelea mbele.